Unaambiwa kwamba katika maisha kila mtu ana hatua yake. Iko hatua ambayo unaweza ukafikia wewe kukata tamaa, lakini mwingine anatumia hatua hiyo hiyo kuweza kuelekea kwenye safari ya mafanikio. Anaitwa Hamisi Lugonda, mkazi wa kijiji cha Kadata, wilaya ya Nzega, kilomita 25 kutoka Nzega mjini, na ni mkoa wa Tabora. Yeye ni mzaliwa miaka 40 iliyopita, alizaliwa na ulemavu wa mikono. Na leo tuko naye kwenye exclusive interview kuweza kufahamu safari yake ya maisha, pamoja na kwamba umewahi kupata kufahamu na kuona matukio mbalimbali akiyafanya kupitia Ayo TV na millardayo.com, lakini leo tunazungumza naye kuhusiana na safari yake tangu kuzaliwa mpaka kufikia hapo alipo. Ana mambo mengi sana kutusimulia kupitia Ayo TV na millardayo.com. Jina langu ni Malongo Mbeho. Karibu kutazama na kufuatilia kwa undani zaidi.
Mimi nilizaliwa katika hospitali ya wilaya ya Nzega. Nilizaliwa hivi hivi na mikono yangu, yaani sina mikono. Katika siku ya kwanza kuzaliwa, nilizaliwa wakasema kwamba nikae kwenye serikali. Ila sasa mzazi wangu akasema kwamba huyu jamaa akikaa humu katika ustawi wa jamii hawezi kutujua sisi. Bora tukamlee tu hivyo hivyo, tutakuwa tunahangaika naye hivyo hivyo kidogo kidogo.
Yaani kwamba ulivyozaliwa akasema kupeleke ukalelewe na ustawi wa jamii. Kwa nini ilikuwa ni hivyo?
Walikuwa wanasema kwamba wazazi wangu hawawezi kunilea sababu walikuwa hawana elimu ya kusema kwamba watanisaidiaje. Ila sasa waliposema kwamba kaanza kufundishwa fundishwa, kila siku manesi walikuwa wanakuja nyumbani wanaanza kuwafundisha kwamba ukaeni hivi na yaani mfanyeni hivi, msaidieni hivi. Ila sasa wakasema kwamba ukiwa anamnyonyesha maziwa ya nini ya yale ambayo ya ng'ombe hata yani hayana virutubisho vizuri, bora ya kunyonya kwa mama ina virutubisho vizuri. Sasa ukimpa haya ya ng'ombe anaweza katumaa akili.
Na ulikaa kwa muda gani ndo kaanza kujitambua kwamba wewe ni mtu ambaye unaishi na ulemavu huo?
Nilipofika miaka 5, kwanza kitu cha kwanza nilikuwa naogopa najificha ndani. Akija mtu lazima nijifiche ndani, kwa sababu watu wengi walikuwa wananiangalia sana, nikawa naona aibu. Baadaye nilipofika miaka 10 nikawa natembea na wenzangu, tunaenda kucheza mpira, tunaogelea, nikaona nikaondoa ile aibu.
Okay. Na ulikuwa unacheza na wenzako mnaenda kuogelea. Kwanza unajua kuogelea?
Najua kuogelea.
Okay. Aya, watu kwenye jamii yako, watoto wenzako walikuwa wanakuchukuliaje kipindi hicho?
Watoto wenzangu walikuwa wananichukulia kawaida tu. Ila sasa wengine watu wazima walikuwa wananiangalia sana, huyu jamaa amezaliwa hana mikono. Wanaanza kusonteana, huyu jamaa amezaliwa hana mikono. Nilipoona nilikuwa naona aibu, huyu jamaa anasema kwamba amezaliwa hana mikono, ananibagua. Nikaona sasa baadaye nikazoea. Nikawa naona kitu cha kawaida tu.
Okay. Baada ya hapo shule ulipita au na shule uliacha kabisa baada ya kuwa unaishi na maisha mazingira ya kuwa na aibu?
Amna, mara ya kwanza walipeleka shuleni wakasema kwamba huyu ataweza kuandika. Nikasema, wakasemaje mzazi wangu, huyu ataweza tu. Akasema baadaye nilipoanza nikaanza darasa la kwanza. Nikaanza kwenda shule nikawafundisha wana mwalimu, alikuwepo mwalimu Lukia. Ila sasa hivi alishahamiaga Morogoro. Akasema ataweza. Nikapoanza kuanza kuandika nikaweza na kusoma nikaweza.
Ulikuwa unaandikia nini?
Nilikuwa naandikia mguu.
Na hiyo ilikuwa ni shule gani?
Shule ilikuwa inaitwa Undomo.
Okay. Ipo wilaya gani?
Hivyo wilaya ya Nzega.
Aya, baada ya hapo ulisoma mpaka darasa la ngapi?
Nisoma mpaka darasa la 7, nimaliza 99, ilikuwa tarehe 29 mwezi wa 9. Ilikuwa mwaka 1999.
Na wakati ukiwa shuleni ulikuwa unapata mazingira gani magumu sana kwa ajili ya wewe kupata usomaji na mazingira ya kuishi na jamii ya wanafunzi wenzako?
Ingawaje shule nilikuwa nasomea karibia na nyumbani, haikuwa hainisumbui sana. Baadaye nilipoanza kusoma kuja Uchama nikawa napata changamoto, anza kunishangaa watu. Baadaye kuja mwaka mmoja wakaja wa mgodini wakaja wanisaidia, wakanichongea viti. Sasa wenzangu walikuwa wanatumia madawati. Sasa mimi nilikuwa natumia kuandika kutumia chini na kaa. Sasa waliponichongea vile viti na meza nikaanza kutumia hivyo sasa. Yaani changamoto ikaisha.
Okay. Na Baada ya hapo sasa ilikuwaje? Kuna kingine ambacho kiliendelea au shule iliishia njiani, ulimaliza, nini kiliendelea?
Unajua tatizo moja, sisi watu weusi una matatizo. Yule mama ambaye alikuwa anapewa hela, baadaye alikuja akasitisha, yaani akazila zile hela kwa mfadhili kwamba yule akawa anatumia hela, ikawa shindwa kufikisha shuleni. Ndio nikaja nikamaliza shule vizuri, ila kuendelea nikashindwa, ila zilipoliwa zile hela.
Na mfadhili alikuwa ni nani?
Mfadhili kwa Lizaruti, mgodi wa Rusu.
Kwa hiyo ulimaliza form 4 kabisa.
Nimaliza form 4.
Baada ya kumaliza form 4 sasa kuna maisha gani ambayo yalifuata? Maana baada ya hapo najua yalianza maisha ya kujitegemea wewe kama Hamisi. Ilikuwaje?
Nianza nimeona kitu cha kawaida tu, sababu kitu cha kwanza mzazi wangu alikuwa ananifundisha kulima. Sababu alikuwa anasema kwamba wewe bana usitegemee kwamba msaada. Msaada unaweza ukasaidiwa leo na kesho huwezi ukasaidiwa. Lakini ukijua kulima utakuwa unajisaidia wewe mwenyewe tu.
Kwa hiyo ulijifunza kulima.
Nijifunza kulima.
Na hapo ulipo na uwezo wa kulima vizuri kabisa.
Na uwezo wa kulima vizuri tu.
Na umewahi kujikita kwenye kilimo kwa kulima kiasi gani labda?
Yaani shamba ambazo ile mashamba ambayo nawaga nalima na eka 30.
Na unatumia muda gani kulima?
Asi natumia na ng'ombe, ya ujembe la kukota na ng'ombe. Yaani unakuwepo mwingine ameshika ile pilau na mimi naswaga.
Na
Na kupanda mpunga naweza napanda.
katika maisha yote ambayo umeyaishi, inaonekana kwamba ulivyozaliwa ulipata usaidizi wa wazazi. Baadaye inaonekana ulitoka kwa wazazi ukaanza maisha ya kujitegemea. Nani alikuwa anakusaidia?
Haya kujitegemea si ni wa mwanamke. Ni wa mwanamke. Baadaye kwanza, kitu cha kwanza unajua wanawake nilipata changamoto sana kupata mwanamke. Baadaye nikaanza, baadaye walipoona nikaanza kuongea nao, baadaye kaa na marafiki na wengine wanawake, waambia huyu bwana mchukulie kitu cha kawaida, mambo ya Mungu. Ndio wakaja nikaja nikapata mwanamke mmoja. Ndio nikazaa naye mtoto mmoja. Msichana.
Na ilikuwa mwaka gani?
Haikuwa mwaka 2000 na ngapi, 2006.
Na hiyo ni baada ya kukaa muda gani unatafuta mwanamke wa kuoa?
Nimekaa nimeweza hata miaka 5. Sababu kitu cha kwanza wazazi walikuwa wanaogopa wale mama mkwe zangu walisema huyu jamaa sasa tunaona umeshaingiza ukoo wa ulemavu itawezekana? Baadaye ukaona wengine wakaona sasa mambo ya Mungu, Mungu kesho na kesho kutwa mimi naweza kavunjika mguu nikawa mlemavu tena. Ikawa bora ambayo ulemavu ambao wa kuzaliwa kuliko ambao wa kupata juu kwa juu.
Hamisi Lugonda Mhoja, umesema kwamba ulioa na mkapata mtoto mmoja. Mke yuko wapi?
Mke yuko nyumbani kwao kulingana na changamoto ambazo walisema kwamba wewe utaolewaje na mtu ambaye hana mikono. Ndio kaona kwamba aibu, kaona huyu jamaa mbona yuko vingine vibaya, kama tumezaa naye mtoto basi. Ndio nimetokea hapo, ndio nasema kwamba bora niende nyumbani tu. Yule nilipoenda kule mama mkwe akasema da, utaolewaje na mtu ambaye hana mikono? Nikasema sasa mama, ina maana wewe unasema unazaliwa hana mikono, kwani wewe utakuja kupata ulemavu? Unaweza ukatembea ukajikwaa ukakatika mguu. Yule mama akasema, nikaona sasa kama huyu mtoto wake amekubali mambo ya mama yake, bora nimwache tu. Ndio sasa hivi nimeshapata mwingine tena.
Umepata mwingine, umepata mali mpya.
Nimepata mwingine tena.
Kuna jambo lolote ambalo limewahi kutokea likasemwa au likafanywa ukajisikia vibaya na hali yako?
Hizo moja, kitu cha kwanza kusema kitu cha kawaida ukiwa duniani. Huwezi ukawa wanasema kwamba wewe watu kila mmoja atakuwa anakusema vizuri, hamna. Sababu kama umezaliwa mlemavu, kitu cha kwanza utakuwa nani? Una dosari. Ndio maana wengine wako wanajificha ndani. Akisema sema watu na hapa sasa ngona imeshanyanyapaliwa. Ndio maana wanajificha ndani. Lakini sasa mimi nishaona kitu cha kawaida. Kusema ni kitu cha kawaida, sio kwamba ujifiche. Wengine wanaimba hata na nyimbo, lakini sasa ukiimba nyimbo naweza kujificha. Ya hamna. Yaani sehemu ya maisha tu hiyo ya kupita. Leo waweza akasema afu kesho tena akaisha. Ikabaki ile hali ya kawaida tu.
Sehemu ya kuishi?
Hamna, sijapanga, yani na nyumba lakini sijapanga.
Kwa hali ulionayo sasa hivi ya ulemavu, unaishi nayo vipi sasa?
Nani naishi nao vizuri tu, kawaida tu. Nani unaona kitu cha kawaida. Si Mungu amekupangia hivyo, amekuumba hivyo, uwezo kabisa. Sababu lazima ukubali mambo uliyo nayo. Sio kwamba uanze kujibagua kwamba nyanyapaa unajificha ndani. Utaishia wapi? Kitu cha kwanza nini? Yaani kadi una uwezo ukakosa wote wazazi. Na ulikuwa unazoea kwamba kujificha. Utafanyaje sasa? Lazima uzoeane na watu kwa jinsi ya kusaidia kwamba ibada tubadilishane mawazo. Fanya hivi, fanya hivi. Lakini kama umejibagua hauwezi, utakuwa na mawazo kila siku.
Sasa hivi unautumiaje ulemavu wako sasa kwa mazingira ambayo ulionayo?
Ulemavu yani nauchukulia kawaida, sababu ndio maana nimeanza mambo mengine kujiajiri, mambo ya muziki. Muziki wa kiasili. Ila sasa support kubwa. Ingawaje yani sijapata ni vifaa, gari, sababu sasa hivi tunatumia gharama ya kulipia magari. Sababu na muziki tunakodisha kwa watu. Lakini nikipata muziki wa kwangu nitakuwa nimeshajiendesha mimi mwenyewe. Yaani muziki wenyewe ni yani kama bendi fulani, sio kwamba muziki wa dance dance, sio kwamba bongo flava.
Mpaka sasa umewaletea mafanikio kiasi gani ama umewapeleka hatua gani huo muziki ambao mnaofanya na kwa hali yako hii?
Muziki tunaendelea hivyo hivyo kidogo kidogo ukipata. Ingawaje hatujafanya show za mjini, tumefanya show za ambazo za nje nje kidogo, za vijijini.
Uko na hali ya ulemavu tangu unazaliwa. Mikono unaiona tu kwa watu wengine. Kitu gani ambacho labda unakikumbuka kimewahi kutokea kikakustua kidogo kwamba hali yako hii ya ulemavu ibadilike?
Kitu cha kwanza, unajua mzazi wangu alikuwa mdadisi, ingawaje alikuwa hajasoma, alikuwa mdadisi sana. Nikuja nikaenda mpaka kule KCMC. Ukaenda kutana kule KCMC ni wasema wao nipime. Wasema kwamba tuweke mikono ya bandia. Asema wengine wakapima wakasema inashindikana. Wengine wakasema labda tumtoboe. Nikasema sasa mambo ya kutobolewa kwenye mabega, nikaona mambo mengine sana itakuwa yani wewe ukaoza. Sasa ufe tena afu kifo nakiona, nikaona hamna. Nikasema bora ni kama nilipoumbwa na Mungu hivyo hivyo, bora nibaki hivyo hivyo tu. Kuliko kwamba nibadilishe vitu vingine.
Matukio gani ambayo unapenda kuyafanya sana na yanakufanya jamii yako ikuelewe sana na hali yako hii?
Ambayo matukio ambayo nafanya ni kulima, hata kudungua hata maembe, hata kutega samaki natega, hata vitu vingine vingi vingi tu, hata kuchunga na chunga, hata kusema kwamba hata nyundo naikamata vizuri ya kilo 10 napasua mawe vizuri tu.
Sasa tunafahamu historia ipo, kuna watu ambao wamewahi kuwa na ulemavu na wanaishi na ulemavu kama wa kwako. Tukiwaambia kula, wanasema natumia miguu, na tunazungumzia kula wali, si ndio? Ugali vipi?
Ugali natumia kijiko, nachoma na nakata kwanza ugali, alafu nakuja nachukua na kwenye mboga. Nakula vizuri tu. Lakini wengine kama wengine ukiwaona wapo kama mimi, lakini sasa wengine unaweza ukakuta wanajidekeza mpaka alishwe, unakuwa kama mtoto. Siku ukienda sehemu nyingine utafanyaje? Ila sasa mimi kitu cha kwanza, unajua mimi sipendi kujidekeza. Kitu cha kwanza hata nikienda chooni, hata nikitembea hapo peke yangu na mkanda nafungua mimi mwenyewe najisaidia, alafu baadaye navaa tena, naweka mkanda vizuri tu.
Sasa hivi kuna issue ya corona na dunia kwa sasa hivi baadhi ya nchi mpaka zimezuia watu kutoka nje kwa ajili ya kujikinga na corona. Sisi tunaruhusiwa kuendelea na kazi, kupambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaingiza kipato. Hii corona imekuathiri vipi?
Hiyo corona kitu cha kwanza walikuwa wanasema kwamba wengine wananawa. Sasa mimi nitanawiaje? Mimi sina mikono. Nikasema da, mambo bana, wanajua Mwenyezi Mungu atafanyaje. Sababu ukisema kwamba Unawe mikono sana ya nini? Utembelee kwenye, unatembea kwenye miguu, lakini yenyewe inakuja kwa njia ya hewa. Utafanyaje? Nikasema sasa wewe bwana, Mungu aliniumba ndiye atajua jinsi ya kuinasua katika kwenye janga hili.
Tunajua kuna watu ambao wataguswa na kusupport kile ambacho unakifanya. Tufahamu sasa kwamba pengine unafikiri uliingia kwenye sanaa bahati mbaya au ni kipaji ambacho unahisi ulikuwa nacho siku zote?
Unajua mimi sanaa nimeanza tangia shuleni. Kwanza kitu cha kwanza nilikuwa ni mwigizaji.
Mtu akitamani kumpa support Hamisi, unadhani vitu gani ambavyo unatamani wa kusupport ili na wewe ukae kwenye mazingira ya utafutaji wako, sio kutegemea mtu fulani?
Unajua hizo moja, kitu cha kwanza ninachotamani wanisaidie katika mambo ya muziki, kama vifaa vya muziki. Sababu ninatamani mimi kuwa na studio ya kwangu, sababu kwenda kurekodi kwa mtu da inasumbua sana. Kitu cha kwanza umlipie mwenye, umlipe, afu baadaye kwenye akaunti inakuwa mambo mengine tena, inakuwa shida.
Ripoti yako kutoka Tabora, naitwa Malongo Mbeho. Nilikuwa katika kijiji cha Kadata, ni nje kidogo kama kilomita 25 kutoka Nzega mjini. Kubwa zaidi tulikuwa tumekuja kuzungumza na ndugu yetu Hamisi ambaye yeye ni mlemavu, anaishi na ulemavu, hana mikono. Yeye kazi zake nyingi anatumia miguu na ni msanii. Kikubwa zaidi umemsikia alichokizungumza. Endelea kusubscribe, tupia comment yako, lakini pia tufuatilie kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Jina moja tu ni Millard Ayo.